Baby, kumbe uko hapa.
Yeah, nimekuja na wale watu wa mkopo ili waje kuiona hii nyumba.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache naenda zangu ndani.
Okay, hamna shida.
Una muda gani na huyu kijana?
Kijana gani?
Raji?
Dada, mimi na Raji tuna mahusiano muda mrefu sana, hata kabla sijaenda nje.
Na unampenda?
Yeah, nampenda sana Raji. Dada, kwa nini unaniuliza hivi? Alafu jana usiku ulivyoniona pale, mbona ulionekana kushtuka?
Hamna kitu. Ila nilikuwa surprise, maana sikutegemea kukuta pale. Lakini pia ile hali niliyokuta nayo Raji pale ilinishtua.
Ila unaonekana unamjali sana.
Yeah, nimeumia sana. Kwani ni miongoni mwa wanafunzi wangu pendwa pale chuoni. Ana nidhamu, lakini darasani pia yuko vizuri.
Jamani, kumbe bebi wangu ni kichwa eh?
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Masterclass. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685968463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Vipi tena asubuhi asubuhi aisee?
Samahani Chike.
Sawa, unasemaje?
Jana usiku ulinipigia ukasema unataka kuonana na mimi. Nafikiri leo itakuwa ni nzuri zaidi, lakini usije ukiwa umelewa tafadhali.
Mimi nimeongea naye jana usiku?
Jamani Chike.
Hapana bwana, mbona sikumbuki kama tumeongea.
Jamani Chike, hebu acha masiara.
Kweli tena mimi sijaongea naye. Alafu mimi naomba nipumzike. Nimechoka alafu na usingizi kinoma. Kwa hiyo
Unataka tena?
ya bebe, nimeshanogewa.
Da, ama kweli vitu vizuri havitaki haraka. Madam, umenivuruga kabisa akili. Penzi lako la siku limenipeleka ulimwengu mwingine kabisa ambao sijawahi kuishi. Ama hakika ile penzi ni la kikubwa. Vipi? Au kuna shida ya mtandao?
Du, mwanangu ndo umeachiliwa sasa hivi?
Wewe acha tu. Yule mama sasa alinichukua akanipeleka nyumbani kwake.
Ila mwanangu na hatari. Mimi ndo maja nikamwona nikukimbie tu.
Shida yako wewe mwanangu muoga. Utakuwa unakosa vitu vizuri hivyo hivyo yani. Sasa mimi mwenzio hapa nimekula vitu viwili.
Nini na nini?
Nimekula msosi, nimemla na mpishi.
Eti Raji yuko wapi?
Kwani chumbani kwake kule hayupo?
Sasa ningekuuliza kama ningelikuwa nimemwona.
Labda ukamwangalia floor ya chini.
Chulu, fanya unachofanya, hiyo mimba uitoe. Mimi kwa sasa siko tayari kuwa na mtoto, maana watoto nilikuwa nao ni wengi sana. Nikisema nitengeneze timu ya mpira napata first 11 na sabu.
Hivi kweli leo wewe wakuongea haya maneno Duma?
Msimamo wangu ndio huo, sina mwingine.
Yamenifika shingoni, sina msaada mimi. Mola.
Karibu.
Sema wanangu, hali imezidi kuwa ngumu. Tutakuja kuishiwa kodi hapa, tuanze kutafutana pa kwenda.
Yeah. Sure.
Sasa hapa inabidi tutafute njia mbadala ili maisha yaendelee.
Sema wazee, mimi nina wazo.
Tunakusikiliza.
Kwa nini tusifungue mgahawa pale karibu na eneo la chuo?
Yaani mimi nilijua tu. Wewe kichwa chako yani lazima tukiwaze chakula. Yaani hujawahi wazaga vitu vya maana. Yaani sisi tulivyokuwa mablandi hivi tuanze kuuza mama ntilie. Wewe umelogwa eh?
Samanini, mwenye nyumba nimemkuta.
Wewe ndio una nyumba.
Mimi najua nyinyi ni wageni. Namaanisha Madam D.
Madam D hayupo, amesafiri. Atakuwa nje kwa muda kimasomo.
Nje kimasomo?
Sasa wewe dogo, ambacho hujaelewa hapo nini? Hebu jiongeze bwana. Wewe vipi wewe?
Hello Dickson.
Ndio bosi.
Ile project yetu ianze haraka. Wale watu wameshanitafuta na tayari mtu wao yupo hapa nchini.
Sawa mkuu. Niingizie fungu tu kwenye akaunti yangu kwa ajili ya chambo.
Hamna shida.
Vipi? Unamfahamu yule kijana?
Hapana, simfahamu. Ndio mara yangu ya kwanza kumuona.
Okay. Kwa hiyo nafikiria tumeshafikia mwafaka, si ndio?
Mwafaka gani tena Duma jamani?
Sikuhusu hiyo mimba au?
Mbona ufanani na hiyo roho?
Churu, tambua roho sio mwili. Naomba hiyo mimba itolewe haraka, ndio mimi na wewe tunaweza kuongea mambo mengine.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia.
Nisikize mwanangu, naomba acha michezo. Nilipe changu nisepe.
Kweli tena bro, nitakuwa nimeangusha leti yangu.
Umeangusha leti yako wapi?
Mimi ndio nashangaa, labda nitakuwa nimeangushia kwenye bajaji.
Oya, ungekuwa umeangusha kwenye bajaji, mimi ningeiona. Nisikize mwanangu, mimi mabisho kama nyinyi ndo nawapenda. Lete simu hii.
Sasa bro, unadai shilingi 8,000 uchukue simu yangu kweli?
Wewe unasemaje wewe? Hilo msitaki kujua. Hapa ndo nimeshajilipa.
Brother samahani. Ama mrudishie mshikaji simu yake.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Kaka, mbona pesa nyingi hivi?
Kiasi cha pesa unachomdai, alafu kingine mpatie.
Ah, bro, unadai shilingi 8,000 tu ndio chukue pesa zote hizo.
Ah, usijali. Mkihitaji mafanikio na maisha mazuri.
Da, mbona penzi letu limekuwa fupi mithili ya zipu ya suruali.
Raj, ulikuwa wapi? Pole jamani.
Chezesha mpeto, chezesha mpeto, chezesha mpeto mwanangu.
Changamsha mkono kaka, changamsha mkono.
Wachanga haraka bana.
Leta mizigo babu.
Turudie game ili.
Baridi. Umeotea leo.
Mwanangu tuchange haraka haraka bana. Endelee.
Ah, wazee, wala msiogope. Mimi pia mwanachama wa mchezo.
Wewe wale watu walikuteka, ulifanikiwa kuwaona sura zao?
Hapana dadi, nilikuwa nimefunikwa kitambaa usoni, hivyo sikufanikiwa kuona sura zao, japokuwa kuna kitu nakihisi, maana muda wote walikuwa hawazungumzi mbele yangu. Mazungumzo yao nilikuwa nayasikia kwa mbali, tofauti na pale nilipokuwa nimefungwa.
Itakuwa hao watu wanakujua vizuri.
Kabisa dadi, hata mimi pia nahisi hivyo, kwa sababu hata alikuwa ananipiga, alikuwa akinipiga bila kuzungumza chochote, na ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Usijali. Kama ni watu wa karibu na wewe, muda si mrefu tutawatambua.
Sawa dadi, basi mimi naomba nikapumzike.
Sawa, lakini sitaki utoke hapa ndani kwa sababu usalama wako bado nina mashaka nao.
Sawa dadi.
Dau shilingi ngapi?
Buku 5.
Blaza vipi? Kwa hiyo hii ni ya michezo mingapi?
No. Ni ya mchezo mmoja tu.
Kivipi yani?
Nyewe wekeni dau lenu. Ila mimi kwa kila mchezo nitaweka 200,000.
Alafu ukiliwa
Mshindi atachukua 200,000 yangu.
Blaza, sio kweli, unazingua.
Nipo serious. Anzisha mchezo.
Blaza, sio unaliwa pafu unaanza kurusha ngumi. Sisi turudishi hela.
Nimesema anzisha mchezo.
Blaza, hapa ushapigwa. Kacheza unapochezaga.
Tuendelee na mchezo.
Mbele tumeshaona changa.
Fresh fresh. Kaisha, tulia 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 babu. Usirukeruke. Nilikuwa naangalia tu muda wote, nilikuwa naangalia. Waleta mzigo mwanangu. Waleta mzigo mwanangu. Kaisha. Fresh, tunaendelea au?
Blaza vipi? Zimeisha?
Humu zipo za kutosha. Tatizo muda wangu ndio kikwazo. Ukihisi unahitaji fursa ya pesa na kubadilisha maisha yenu,